Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Diana Ben. Mbunge wa Makete ndugu Festo Sanga ameiomba serikali kuligeukia shamba maalum la Kitulo la ng'ombe wa maziwa ambalo lilianzishwa na Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kutumika kwenye uzalishaji maziwa kwenye viwanda vya Tanzania. Shamba la Kitulo ndilo shamba pekee kwa ukanda wa Afrika Mashariki lenye ng'ombe wanaotoa lita 40 mpaka 50 kwa siku, lakini kwa muda mrefu limekuwa halikui na ng'ombe hawaongezeki. Sanga ambaye amefanya ziara yake ya kukagua shamba hilo amemuomba Mheshimiwa Rais na wizara husika kuchukua hatua za maksudi kuhakikisha shamba hili linakuwa na tija ambayo Mwalimu Nyerere aliona, hasa ikiwa ni kuzalisha maziwa ya kutosha kwa Watanzania wote. Kwa sasa shamba halina vifaa vya kisasa vya kuendesha shughuli za shamba, lakini majengo ni chakavu na idadi ya mifugo imekuwa ikipungua badala ya kuongezeka.
Kama unavyoona hapa nipo kwenye shamba la Kitulo, shamba ambalo linapatikana ndani ya wilaya ya Makete. Shamba kubwa la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja kati ya shamba ambalo ni hazina. Kwanza ndio shamba pekee ambalo lipo ndani ya Tanzania, lakini ndani ya Afrika Mashariki. Huwezi kuona shamba kama hili ambalo lina ng'ombe kama hawa, lina maeneo makubwa kama haya ambayo unaona upande huu kwa ajili ya mifugo ya ng'ombe wa kisasa. Ng'ombe ambalo shamba hili ambalo alianzisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni shamba ambalo kwa muda mrefu limekuwa likisuasua. Niombe serikali, niombe Wizara ya Mifugo iliangalie shamba hili kwa jicho la karibu. Mimi kama mbunge wa Makete Festo Richard Sanga ninaona haja kubwa kwa serikali kuwekeza kwenye eneo kama hili. Kwanza angalia hali ya hewa, angalia ng'ombe kama huyu anaweza kutoa zaidi ya lita 50 kwa siku moja. Ni wapi pengine unaenda kupata? Ni Makete tu kwenye shamba la Kitulo. Niombe serikali, lakini pia nimuombe Mheshimiwa Rais. Alifika hapa, alisimama wakati anafanya kampeni, akaliona hili shamba. Ninaomba liangalie shamba la Kitulo kwa jicho la karibu. Ninamsihi sana Mheshimiwa Rais, shamba hili ni uwekezaji mkubwa ambao serikali inaweza kaufanya. Kwanza tunachokiomba angalau kuwe hata na kiwanda cha kuchakata maziwa hapa kwa ajili ya wananchi wetu wa Tanzania na wana Makete. Lakini pili, idadi ya mifugo iongezeke. Niseme jambo moja, Kitulo ni hazina ya taifa letu. Kitulo ni sehemu ambayo serikali ikiamua kuwekeza, hakika naamini swala la maziwa itakuwa ni ndoto. Ng'ombe kama hawa tunajisifia. Asante sana.